Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani siku ya jana niliweza kujuza kuhusiana na habari za tanzia mara baada ya ambaye anamzaa babake na Manara, yani mama wa Sunday Manara alifariki siku ya jana na leo ataweza kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz, kama unavyofahamu Simba na Yanga ni watani wa jadi na utani ndio jadi yao, huwa wanataniana au niseme muda mwingine ni wapinzani wa jadi, lakini utani wao haimaanishi kuwa ni vita. Katika masuala mengine ya muhimu zaidi ambayo ni ya nje ya soka huwa wanashirikiana vizuri. Tulishuhudia hata katika harusi ya Haji Sunday Manara, viongozi wa Simba na GSM walikuwepo na walitoa zawadi huku wakitaniana kama ilivyo ada ya watani wa jadi. So katika mambo muhimu ambayo ni ya nje ya kisoka huwa wanashirikiana na wanapendana. Kwa hiyo ule utani wao, mara Haji Sunday Manara amewatania hivi, kaweka vitu fulani ambavyo vinawachukiza wengine, hiyo ni katika soka. Lakini tukiingia katika mambo mengine ya kawaida ya kijamii, wako vizuri na wako peace, na huwezi amini kabisa. Yani ukiwa unaangalia ule utani wao wakati labda wa mechi au kabla ya mechi au matukio mbalimbali ambayo yanaendelea, unaweza ukadhani hawa watakuwa ni mahasimu, lakini si kwamba hawa ni mahasimu, bali ni watani wa jadi. Sasa mara baada ya msiba wa bibi yake na Haji Sunday Manara, huyu ambaye ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz ameposti picha akiwa na Haji Sunday Manara na chini ameweka ujumbe anasema hivi: pole sana ndugu yangu kwa msiba wa bibi mzalia baba, halikuwa dunia ila ni mapito, haikuwa dunia bali ni mapito. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ati Haji Sunday Manara. Ameonyesha kuhuzunishwa sana na msiba wa bibi yake Haji Sunday Manara ambaye anamzaa baba yake Sande, ambaye anamzaa Sande, mzee Sunday Manara ambaye ni baba yake na Haji Manara. Mara baada ya posti hiyo ambayo ni ya kiungwana sana, nimekutana na comment nyingi, nitaomba nipitie baadhi ya comment ili ujue ambacho kinaendelea, wengine wakimpongeza lakini wengine wakizungumzia swala la jana kwamba Haji Sunday Manara huenda amemtoa bibi yake kafara ili kesho ambao ni leo Simba wapate matokeo. Najua ya walimwengu na walimwengu wakiamua kujaji kitu wanajaji kila mtu kulingana na uelewa wake, lakini wengine wameweza kumpongeza Antonio Nugaz kwa kitendo cha kuonyesha uungwana katika maisha ya kawaida, tukiachana na utani wa Simba na Yanga. Komenti ya kwanza ni huyu wanamuita Kioma JR. Kioma JR anasema hivi: kifo ni mawaidha kwa mwenye maarifa, kwamba kifo ni mawaidha kwa mwenye maarifa. Lakini pia huyu anamuita Kabona 98 fan page anasema hivi: mechi ishaisha, kesho Simba anafuzu, ambayo ndo siku ya leo, kwamba mechi ishaisha, kesho Simba anafuzu. So na huyu ameashiria vile vile vitu ambavyo tulisema sio vya kiungwana, yani kuhusisha msiba huo, lakini pia na mechi ya leo ya robo finali ya pili kati ya Simba Sports Club lakini pia na Kaizer Chiefs. Huyu mwingine anamuita Kampong Official anasema hivi: ndio maana Manara alisema atakufa mtu ya. Na huyu ni yule yule wale wote ambao wanaamini katika imani ambazo niseme ni potofu, kwamba ndio maana Manara alisema atakufa mtu. Ameweka emoji za fire lakini pia na za kulia. Lakini pia huyu anamuita Cheka Upasuke anasema hivi: kwa hiyo Simba wameamua wamtoe kafara bibi yake Haji kwa ajili ya mechi ya kesho, kwamba Simba wameamua kumtoa kafara bibi yake Haji kwa ajili ya kafara ya kesho. Huyu anaitwa Cheka Upasuke, naye imani yake ni potofu kama wale wengine ambao nimepita nao komenti zao za kwanza. Lakini pia huyu anamuita Bala KA 527 anasema hivi: pole sana kwake, anaweka emoji za kulia. Huyu anamuita Aunt Mima 85 anasema hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia komenti nyingine ni huyu anamuita Msekwaz, yeye anasema hivi: kwenye mambo ya msingi lazima tushirikiane. Nimeipenda hii kwamba kwenye mambo ya msingi ni lazima tushirikiane, kama ambavyo before nimekujuza wakati nazungumzia habari hii. Huyu anamuita George Mshakintei anasema hivi: kafara hiyo. Naye ni yule wenye imani potofu juu ya msiba ambao ulitokea siku ya jana. Omi Fashion Omari anasema hivi: na kesho ana msiba mwingine da, kwamba na kesho kuna msiba mwingine ambayo ndio siku ya leo. Aquilina Herman anasema hivi: safi sana, huo ndo utu, kwamba ndo utu, tukiweka tofauti zetu za timu, huyu ni timu fulani, timu fulani, katika mambo haya ya msingi, lakini pia mambo ya kijamii lazima sote tuweze kushirikiana katika mambo kama haya. Lakini pia huyu anamuita Bigo TZ anasema hivi: msemaji wa nchi, big up kwako. Yeah. Kuna baadhi ambao wamempongeza Antonio Nugaz kwa kitendo cha kuonyesha uungwana nje ya michezo kama ambavyo wanavyotanianaga Simba na Yanga. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao bado wana imani potofu wakihusisha kifo cha bibi yake Haji Sunday Manara.
Siku ya jana kwamba ametolewa kafara kwa ajili ya Simba leo ipate ushindi. Je, wewe unahisi katika msiba huu ni kipi ambacho unaweza ukakiongea kwa sasa, lakini pia na haya yote, lakini pia hiki kitendo cha kiungwana ambacho kimeweza kufanywa na huyu Anthony Nugaz, afisa mhamasishaji wa Yanga, akimtakia pole Haji Sunday Manara mara baada ya kufiwa na bibi yake mzaa babake. Una wapi? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next. Bye bye.